Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wasahbihi shurafa wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi chetu si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli kwanza nimefarijika sana kupewa nafasi hii na mimi niseme chochote, japo mimi sio shekhe mbele ya mashekhe. Mimi wenyewe vijana wananiita ni winga tu Dar es Salaam hapa. Kwa hiyo kwa mapenzi ya Sheikh Uthman amesema hapana, japo usalimie baraza hili kwanza. Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri, Mwenyezi Mungu adumishe kizazi hiki. Lakini kutokana na shekhe hapo amesema mambo makubwa sana kuhusu udanganyifu wa usharifu, na tukiacha hayo, sasa hivi dunia imebadilika, imekuwa dunia kuingia mtandaoni na kujinasibu kwa machafu inakuwa ni bora zaidi wanavyoona wenyewe, lakini si mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila siku tunaona mashehe wetu wanasema sana, na kuna watu ambao tunawategemea kusema na kutukemea kama mashehe, lakini pia kuna watu kwa vile wakiwaona mashehe wanakuwa na maendeleo makubwa, Mwenyezi Mungu anawajalia, basi wao wanaingia na chuki na kuingia mitandaoni na kuwasema mashehe. Sasa hivi mashehe wetu wanasemwa sana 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 sana, lakini nani anayewasema mashehe? Ni watu tu walikuwa na vigenge vya hovyo, mambo ya hovyo, wakiingia mitandaoni wanajiona wako sahihi na kutumia mtandao vibaya. Lakini waombe sana kila mmoja ajue wapi tunakwenda. Sisi sote kwa Allah tutarejea. Kwa hiyo kila mmoja atafakari, asimwangalie kumwogopa Sheikh Uthman Michael, amwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manake yeye ndo aliumba mbingu na ardhi, na yeye itafika wakati atatuchukua sisi sote, tutakwenda katika mgongo wa ardhi. Tunampelekea nini? Tumejifunza kitu gani? Kwa hiyo kama mwanadamu lazima ufikirie kabla hujafanya, kabla hujasema. Unaweza ukasema kumbe ndo unakwenda kujivua nguo zaidi, na unaweza usiseme ukawa ni mbora zaidi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa watu bora. Mwenyezi Mungu atujalie kikazi hiki akibariki, atukutanishe tena peponi. Lakini pia niwaombe sana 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 ndugu zangu watu wa media, angalieni pia watu na mambo ya kuyapeleka juu, kwa sababu anakuja mtu anaenda kuokota mizizi tu, anaokota kota majani, anasagasaga, anasema hii dawa ya kuondoa labda matatizo kwenye mwili, kumbe ndo tunakwenda kuongeza. Kwa hiyo watu wengine wakiwaita, mkiwa dawa zao hamna uhakika, waacheni kama walivyo, wachukueni pale, kama wana sadaka zao chukueni, achaneni nao, msiposti vitu vya hovyo. Dawa, wataalamu wa dawa tunawajua, na miti ambayo alizungumza Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani tunaijua, na wataalamu hasa tunajua. Tukaenda kwa Sheikh Uthman Michael tunajua tunapata dawa mzuri kabisa, na wapo watu kama Sheikh Uthman Michael, lakini kuna watu kazi yao ni kuchafua, sio kutengeneza. Kwa hiyo pia tuepuke na vitu hivyo. Mwenyezi Mungu atubariki sana, ajalie kazi yetu cha kheri. Mimi sina ya kusema kwa sababu nimefungwa mdomo na mashehe wangu hapa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ehe.